Mbili, tatu, twende. Hata au bado? Bado hujafika. Tano, ile Luka 5. Luka 5 mstari wa 4. Hamjafika wote? Luka 5 sura ya 4 inaanza na hata pale. Si ndio? Wote tumefika?
Amina.
Umefika kijana? Umefika? Hem, tuende 1 2 3. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
Alipokwisha kunena, Simoni,
Mstari wa 5, Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Mstari wa 6, basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. 7, wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Chapie Yesu makofi kwanza hapo ulipo, au shangwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hili ni neno la Mungu.
Amen.
Kwa nini nataka kila mmoja awe anasoma? Kwa sababu unaposoma neno la Mungu unapata maarifa.
Amen. Amen.
Sio na kuhubiria kitu ambacho kielewi. Wakati mwingine huwa unachunguza, huyu mtu anahubiri kitu cha kueleweka kweli? Sio anahubiri maneno yake, sio anahubiri mambo yake, bali ahubiri neno la Mungu ambalo linaweza kuponya nafsi na roho yako.
Amen. Amen.
Hapa tunaona habari za watu kama wanne watano, ila tunamuona Yesu anahubiri nje kama ninavyohubiri hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona anahubiri hapa. Baada ya kuhubiri, nataka muende mkashushe nyavu zenu huko nyumbani. Nataka muende mkashushe nyavu zenu na mpate.
Amen. Amen.
Unanielewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nafundisha kwa practical.
Amen.
Kwa nini? Sio theoretically. Kiswahili ningesemaje mimi si Kiswahili kigumu. Nadharia. Mimi sifundishi kinadharia, ninafundisha kivitendo.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kinini? Kivitendo. Ninachokufundisha kinaenda kutokea kwenye maisha yako. Sio nakufundisha hadithi.
Amen. Amen.
Hii habari ya Simoni Petro na Yesu sitaki iwe story kwako, nataka iwe halisi. Kuna mwimbaji mmoja alisema shusha nyavu.
Amen.
Anaitwa Christina Shusho, si ndio? Shusha nyavu, si ndio?
Mm. Mm.
Anawaambia shusha nini? Shusha nyavu.
Yeah.
Bwana Mungu tunayemtumikia atakutokea.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hapa tunaona habari ya wazalishaji. Walikuwa wakifanya biashara yao ilikuwa ni ya kuvua samaki, wanauza samaki wakimaliza kuvua.
Amen.
Hiyo si ni uzalishaji?
Amen.
Wanazalisha nini? Wanazalisha samaki, alafu wanafanya biashara ya nini? Ya kuuza samaki. Tuko pamoja? Huo ndio ujumbe wangu unaendana na ninayofundisha.
Amen.
Walipoanza, Biblia inasema walipoenda kufanya ile kazi yao walikesha usiku, kwa sababu wale wanafanya kazi yao usiku, alafu mchana wanauza. Mchana wanafanyaje? Wanauza ile alfajiri, alfajiri wanauza. Siku hiyo wameenda hawajapata kitu, ila wakaanza na Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu unayeandika, andika mambo matatu ya msingi katika uzalishaji. Andika hivyo, mambo matatu ya msingi katika uzalishaji. Andika tu hivyo, mambo matatu ya msingi katika uzalishaji, au unaweza ukasema siri tatu za uzalishaji. Siri tatu za uzalishaji. Siri ya kwanza au jambo la kwanza au msingi wa kwanza ni kuomba. Andika mabano kuomba, au andika mkwaju kutaka. Unisikilize kwa makini alafu myashike. Ukishika moja inatosha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utakaloshika ndio hilo hilo la kwako. Jambo la pili ni kutoa. Jambo la pili ni nini? Kutoa.
Kutoa.
Jambo la kwanza nimesema kuomba, nikasema au kutaka. Jambo la pili ni kutoa, na jambo la tatu ni kushukuru. Katika hivi vitu vitatu, watu wa Mungu, uzalishaji umetimilika. Ukiweza kumsikiliza Roho Mtakatifu kwenye swala la kuomba, kwenye swala la kutaka, ukaweza kumsikiliza Mungu kwenye swala la kutoa, ukawa tayari kutoa, Ukamsikiza Roho Mtakatifu kwenye swala la kushukuru baada ya kupata, uzalishaji umekamilika. Ukisoma habari hizi usisome kama story au usisome ule muujiza uliotokea kwa hawa jamaa. Angalia sababu gani muujiza ulitokea. Hakuna muujiza unatokea bure bure. Mnanielewa watu wa Mungu?
Amen. Amen.
Umesikia?
Amen.
Hakuna muujiza unatokea nini?
Amen.
Una gharama. Una nini? Una gharama.
Amen.
Hawa watu walitoa chombo chao. Walitoa nini?
Chombo chao.